Katika moja ya ligi ambazo zinafuatiliwa sana duniani kwa sasa hivi, hatuwezi kuisahau ligi kuu nchini Uingereza almaarufu PL. Na of course weekend hii kuna baadhi ya games zinapigwa. Jumamosi ni game 7, Jumapili game 2 na Jumatatu game 1. Na tunajua sasa hivi timu nyingi zinafanya shughuli pevu sana kuhakikisha zinaingia top 4. Na timu ambazo angalau zimejihakikishia ni vinara Liverpool, lakini pia Man City nao kama wanakuja vizuri. Lakini timu tatu ambazo zinatafuta timu mbili za kuingia, Chelsea, Arsenal, Tottenham pamoja na Manchester United ndio ambazo zinahangaika sasa angalau ziingie top 4. Na weekend hii Manchester anakutana na Leicester, anaenda ugenini King Power. Lakini Man City Jumapili kuna shughuli pevu, anakutana na Arsenal the Gunners katika uwanja wa Etihad. Na Jumatatu Liverpool kama kawa anaenda London kucheza na West Ham United. Bwana Ton Breeze, hapa tuko na producer wa Linex Sunday Mjeda. Au si ndio Sunday Mjeda?
Yeah, Linex Sunday Mjeda.
Okay, sawa babu.
Sio producer wa Linex tu, ni producer wa kila mtu.
Okay, tunasema producer wa Linex kwa sababu
Yeah. Sababu hapa sisi Wise Empire tuchagui mtu, yani tunapokea msanii yoyote. Sababu
studio inaitwa Wiz Empire, ipo Sinza.
Wise Empire.
Wise eh?
Yeah, Wise Empire.
Mwanangu Kiingereza kinazingua, au sio?
Ipo sasa kwa unajua.
Iko Wise, inaitwa Wise Empire, iko Sinza, na tuko mmoja ya maproducer ambao wanafanya kazi kwenye hii studio ya Wise Empire, anaitwa Ton Driz.
Breeze.
Majina ya Kiingereza ya Kizungu yanatusumbua sana bro.
Hapana, sio la kizungu.
Jina lako la asili hasa ni nani?
Naitwa Tony.
Tony.
Yeah.
Okay, sawa, lakini ukaunganisha ukatafuta la kutafutia mpunga Ton Driz.
Breeze, yeah.
Sawa babu, kazi inaendaje kwanza?
Kazi zinaenda poa kabisa.
Changamoto
Tunashukuru Mungu, tunajaribu kukabiliana nazo kadri zinavyokuja.
kati ya wasanii ambao umefanya nao kazi, nani msumbufu? Hem, tumchane hapa.
Na bwana eh. Yaani labda mimi niseme kwa upande wangu mimi sina msanii msumbufu, sababu mwenyewe nilichagua kufanya kazi na watu ambao na makubaliano nao.
Usimwogope mwanangu. Au wewe ndo msumbufu?
Kwa hiyo siwezi kufanya kazi na mtu ambaye sina makubaliano naye.
Okay. Sunday Mjeda Linex amesema ana album yake ambayo ina takriban nyimbo 30. Kwa ataangalia achie volume 1 au volume 2. Nyimbo zote za Linex 30 au anyway katika nyimbo 30 wewe umepiga nyimbo ngapi kwa Linex
Nice, kwenye album ukizungumzia kuna nyimbo karibia 15 ambazo nimezifanya mwenyewe.
ambazo umefanya wewe? Na imetoka moja kutoka kwenye nyimbo za 15.
Zimetoka nyimbo 3.
3.
Na zote ni hits only yani. Wewe umelisikia la Jide hili? Umelisikia sinema lile wa ile la Bernard mwenyewe?
Okay.
Yeah.
Bele 9, lakini ngoma ambayo mimi nimekubali sana ambayo umeipiga ile noma kweli ya Young Dar es Salaam.
Noma kweli. Ile si unajua ni noma sana.
Hapo mwanangu shout out sana. Noma sana, sio noma kweli, noma sana. Okay, sawa.
Noma sana.
Tukiangalia bro, kwanza nahisi unafuatilia michezo kwa sababu vijana wengi Bongo hapa kama ufuatilii michezo basi sijui utakuwa mlevi.
Kweli mimi nafuatilia sana michezo.
Okay, Bongo hapo unashabikia timu gani?
Bongo hapa niko Simba.
Jumamosi mnatoboa?
Tunatoboa.
Kesho
Wale Waarabu tunageuza Wapemba tu mbona.
mnageuza Wapemba kichwa kaondoka nasikia.
Na sisi tunawageuza kuwa Wapemba tu wale faster yani. Shughuli wewe uliona Waarabu wa kwanza watu tulivyowatengeneza.
Lakini Mkongomani.
Wakongo nao tunajua ndugu zetu. Tupo nao Bongo hapa hapa, kwa hiyo ni michezo yao mingi, michezo yao michafu tunawajua kwa
Okay, sawa, mnaenda Misri sasa hivi mna kidonda cha goli 5-0 kutoka kwa jamaa Vita kutoka Kongo. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba tunaweza tukapata matokeo mazuri Misri?
ya mimi tuseme sababu Simba ni timu nzuri. Kwa ile mechi ambayo walicheza na Vitali ya Kongo, mimi naweza nikasema labda wali lose confidence na pia mawasiliano yalikosekana. Pagawisha pia wewe unajua ile. Pia kuna vitu vingi unaweza kukuta labda wachezaji pia walivyofika pale labda hali ya hewa ilichanganya.
Okay.
Kuna mambo mengi, kwa hiyo watu wasipendage sana kutoa lawama direct.
Kwa hiyo unaweza ukakaa kwenye benchi la ufundi. Manara kakuona kasema kijana wangu njoo hapa.
Ikitokea
Ikitokea, okay sawa. Twende nje, nje timu gani?
nje anaenda na majozi Chelsea.
Majonzi gani tena? Chelsea wako nafasi ya 4, ya 5 sasa hivi.
Sawa, hilo unajua. Yaani hamna kitu kama kinachoniumiza kwanza kupigwa goli 4.
Kama kupigwa goli 4.
Ingawa jana tumerudi katika mchezo sio mbaya, lakini tumedraw mzee.
Jana amerudi vipi kwenye mchezo? Na nani jana?
Sina wanaita nini? Hotmouse nini?
Kwenye michuano gani hiyo?
Ile mechi ya lini? Au watu wameedit, au watu wameedit matokeo.
Mechi ya mwisho Chelsea amefungwa goli 4.
Basi watu wameedit.
Okay. Hata wewe ndio umeedit.
Watu wameedit matokeo.
Game ambayo inafuata Chelsea Anacheza sijui Jumamosi.
Lakini tuseme kufungwa goli 4 sio kama ni kupotea katika mchezo.
Okay.
Hapana, sababu idadi ya magoli sidhani.
Okay, wewe Chelsea unaiona wapi mpaka mwisho wa ligi?
Chelsea, sababu Chelsea siku zote ni timu ambayo inacheza kwa juhudi, alafu ni timu ambayo seme non stop, huwezi kuizuia ukiwa katika mchezo, yani haitabiriki, muda wote inaweza ikakuzuru.
Kakuzuru.
Kwa mimi naitabiria tutakuwepo tu pale katika nafasi ile inayostahili ambayo siku zote tuna yaani natarajia tutacheza UEFA.
Okay. Kama mdau wa soka, mchezo wa Jumapili kati ya Arsenal ambao wanaenda Etihad kukutana na Man City, wewe una utabiri vipi?
Ya, ni mchezo mkubwa kwanza. Man City timu kubwa, ila Chelsea ni timu kubwa zaidi.
Okay.
Ya, sijisifii.
Sio Chelsea, Arsenal.
Okay, okay. Uko katika Arsenal huko tena, okay. Okay, mimi naweza nikasema kwangu mimi hata watu wa kubeti labda wanifuate. Mimi naipa asilimia Man City.
Kwa nini? Man City katoka kupoteza na watoto Newcastle, lakini Arsenal kati ya mtu.
Sababu michezo wanaocheza Arsenal ni watu wa pasi nyingi, wako slow pia katika movement ya, afu Man City wanacheza sana counter attack.
Wako slow. Okay.
Umeona? Yeah.
Hivyo unajua walikufanyaje kwanza Arsenal wewe kama Chelsea?
So lakini unajua siku zote labda tuangalie kwa takriban miaka 4 au 3 iliyopita.
Nini nauliza mchezo uliopita wa mwisho.
Tuulize tu labda Chelsea na Arsenal. Wewe mwenyewe unadhani unajua. Tuchukue tu takriban miaka 4 iliyopita hii. Katikati hapa Arsenal alikuwa anagusa moto wa Chelsea.
Okay.
Wewe ongea.
Sawa, kwa hiyo tuzungumzie game ya Jumaa hii ya weekend hii.
Tuongee hii ya Man City.
Kwa sababu ukiongea miaka iliyopita Arsenal wametoka kushinda juzi tu na Chelsea. Na sisi tukiongelea miaka iliyopita mshapigwa nyingi tu na Arsenal.
Utakuwa Arsenal wewe.
Ah, so Arsenal. Okay, sawa. Anyway, unajua wewe unafanya kazi hapa ofisini.
Yeah.
Uko na watu wanakuja kurekodi, wanafanyaje, sometimes uko busy, muda wa game Chelsea anacheza na Huddersfield Jumamosi. Huddersfield.
Sasa kama hivi nafikia matokeo. Umeona kama tokeo la kufikiwa.
Okay, yeah. Ehe, sasa mimi nataka kujua ukiwa huko studio unafanya kazi huko busy, alafu muda wa mpira umefika labda. Let's say ndio game inaanza alafu mtu anataka kurekodi. Unaelewa vizuri? Mtu anarekodi alafu nyumbani ni mbali, wewe uko studio.
Yeah.
Ili uweze kutazama mpira kwa haraka, huwaga unatumia njia gani kuangalia matokeo na nini?
Kuangalia matokeo. Wana kuangalia mpira.
Sio kuangalia mpira, kuangalia mpira.
Sometimes kama game unakuta liko live YouTube, naweza kaingia YouTube nika stream, yeah.
Una stream. Ku stream unatumia application gani?
Natumia application ya YouTube.
YouTube. Hamna application maalum ya kunani?
Yani ya ku stream direct.
Sasa unaonaje mimi nikupe application moja kali sana ya kuweza kustream game?
Na itakuwa kishua sana.
Yaani hiyo ni application kwa ajili ya streaming, alafu sio kustream game tu. Unaweza ukaangalia movie, chochote kile ambacho kinapatikana kwenye mitandao.
Ndio. Yeah, sababu pia ni mpenzi wa movie ningependa kuifahamu.
Okay, sawa. Unafahamu kitu kinaitwa DStv?
Yeah, DStv ya.
DStv.
Yeah.
Sasa DStv wale wa vingamuzi vya nyumbani hivyo wamekuletea kitu kidogo sana ambacho ni kikubwa pia.
Ndio.
Kipo kwenye simu kinaitwa DStv Now. Hiki hapa.
Okay. Bwana.
Hiki hapa kinaitwa DStv Now.
Hebu fanya kama una kibofya hivi.
Hiki ni kibofya kinafunguka kama hivi. Unaelewa vizuri?
Naona kiko faster sana.
Ehe. Sasa hii application ya DStv Now hii hapa itakusaidia kuweza kuangalia mpira, kuweza kucheki movie, kuweza kuangalia kila aina ya udambu udambu ambao unapatikana kwenye DStv.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeelewa bro?
Okay.
Lakini sasa njia nzuri ya kuweza kutazama hii na kuweza kuenjoy bila tabu yoyote. Yaani ile mara nakata mara network kama hizi YouTube unaangalia mara
Na inapatikana Play Store au
hii iko Play Store, lakini kwa wale wanaotumia iPhone inapatikana application inaitwa App Store.
App Store?
Ni kule ni Play Store, kuna App Store.
Yeah.
So ukidownload, lakini sasa utaangalia vizuri kwa kutumia vifurushi ambavyo vinapatikana Vodacom.
Ndio.
Wewe ni mdau mkubwa sana wa Vodacom.
Yeah, sure, na natumia Vodacom pia, najivunia.
Umeelewa na yeah. Sasa kama unatumia Vodacom na ni mdau mkubwa, ukiingia Vodacom ukibonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, okay. Hapa inakuletea aina ya vifurushi ambavyo unatakiwa kuchagua.
Ndio.
Itakuletea, inafunguka, eh? Itakuletea namba 4 nini? Internet. Unaenda namba 4 internet. Bonyeza namba 4 internet, itakuletea vifurushi vya video hivi hapa. Vifurushi vya video namba 4. Bonyeza tena namba 4. Ukibonyeza namba 4 utakuja tena namba ngapi? Vinakuja vifurushi vya DStv hivi hapa.
DStv, yeah, na yeah.
Namba 3. Umeviona? Namba 3. Bonyeza vifurushi vya DStv.
DStv.
Ukibonyeza vifurushi vya DStv inakuletea sasa aina ya vifurushi ambavyo unatakiwa sasa kuchagua.
Package, naona hizo package.
Hizi hapa.
Yeah.
Kuna kifurushi cha GB 2 masaa mawili ambao ni shilingi ngapi?
1000.
Yaani hiyo masaa mawili na enjoy movie au kama ni mpira.
Kwa sababu mpira si dakika 90.
Yeah.
Sali moja na dakika 30 kama sikosei.
Sini yeah.
Kwa hapa ni masaa mawili.
Na matangazo pia.
Lakini 2000 ni GB 1.5 masaa 24. 15,000 GB 5 siku 7.
Yeah.
25,000 GB 10 siku 30. Unaelewa vizuri?
Yeah, kinyamwezi sana.
Sasa wewe ukibonyeza hii utaenjoy mpira, utaangalia movie.
Kwa kama nakuwa na TV vile kwenye simu.
Ya, hapa kama una TV. Unaelewa vizuri?
Basi yeah.
Hapa nahisi utaenjoy vizuri. Mwanangu wa Wise Empire Studio ambayo inapika vitu vikali sana mwaka 2019, imeanza mwaka kwa baraka.
Yeah. Yeah.
Tuambie game ya Arsenal na Man City. Umeniambia tayari Man City anashinda.
Yeah, mimi kwa upande wangu nimeibetia Man City.